Hapa tuko kwenye eneo ambalo Chuo Kikuu Ardhi itajenga kampasi ya Mwanza. Kampasi hii itakuwa kwenye eneo hili kama mnavyoliona. Tulishaandaa mpango kabambe wa eneo lote, lakini pesa tulionayo kwenye mradi huu inatekeleza majengo matano. Majengo hayo, jengo la kwanza ni la studio and classrooms ambalo linafanana hivi hapa chini. Jengo lingine ni jengo la utawala na ofisi za walimu, maktaba litakuwa hapa. Halafu tutajenga bweni. Hayo unayoona yote ni maeneo yametengwa kwa ajili ya mabweni, lakini tutajenga bweni moja lenye kuweza kubeba wanafunzi 414 kwa wakati mmoja. Hii ni zahanati inayoonekana hapa chini. Ni zahanati ambayo itawahudumia wananchi pamoja na wale watumishi na wanafunzi watakaokuwa wanasoma kwenye chuo kikuu hapo kampasi ya Mwanza. Na hii itakuwa nyumba ya wafanyakazi. Tutaweza kuweka mpaka familia 8 kwa wakati mmoja. Kwa tutakuwa na majengo matano. Sasa hapa jinsi tulivyosimama, majengo haya yako ng'ambo ya pili ya hiyo barabara. Barabara hii ambayo ndio tulikuja nayo tukitokea kule kuja hapa. Kwa sasa hizi tumesimama hapa. Haya ni majengo mengine ambayo ni nyumba za wafanyakazi na viongozi. Kwa hiyo kwa eneo lote hili ambalo tunatekeleza kwa sasa kwenye phase ya kwanza ni hayo majengo matano. Endapo ikatokea tumepata fedha zingine za kuweza kuendeleza zaidi, tutahamia upande wa pili huku ambako kutajengwa tena jengo lingine la utawala, majengo mengine ya madarasa, studio, student canteen, kuna holi kubwa kwa ajili ya kufanya mambo kama mahafali, sherehe. Kuna viwanja vya michezo na viwanja vya michezo ambavyo vitakuwa vimesheheni michezo yote. Soka, netball, volleyball, kuogelea na michezo mingine ambayo ningependa kucheza wenzetu. Sasa niongelee hatua tulizofikia kwenye maandalizi ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa majengo haya. Tulikwisha chora michoro ambayo tulipeleka michoro hiyo serikalini kupitia halmashauri ya Sengerema, tukwenda kuomba vibali. Vibali tumeshapata vya majengo yote hayo unayoyaona na hayo mengine ambayo nimeyataja, kwamba tukiwa tunajiandaa ikitokea tumepata hela nyongeza basi tunaweza kujenga majengo mengine. Hatua nyingine ambayo tumeshakwisha fanya ni tumeshafanya maandalizi ya kupata mshauri elekezi ambaye atapitia hizi design za michoro, alafu akishairidhia atakuja sasa kusimamia ujenzi. Tunatarajia kujenga kwa miezi 15. Mkandarasi naye tumekwisha anza mchakato. Mchakato ni mrefu kidogo, lakini ni taratibu za kawaida. Lazima upate vibali vya kutoka Benki Kuu, Benki ya Dunia samahani, na upate vibali vya kawaida vya kutoka kwenye serikali kama hivi. Kwa sasa hizi tuko kwenye hatua ya kupata vibali vya Benki ya Dunia ili sasa tuweze kumtangaza kupata mkandarasi. Kwa ujumla tunatarajia kuwa na wanafunzi kwa kuanzia phase ya kwanza hii, tunatarajia kuanza na wanafunzi 414 kama tunavyoona kwenye bodi tulionalo hapo. Lakini mpango wetu ni kwamba tuje kuwa na wanafunzi 10,000 kwenye eneo hili. Kozi gani tunakuja kuziendesha hapa? Tunataka kufundisha kozi za namna ya kuchora majengo, wachoraji, wasanifu wa majengo kwenye level ya diploma, wajenzi kwa maana ya mafundi seremala, mafundi washi wanaoshiriki pia kwenye ujenzi kwenye level ya diploma pia, ambapo tunaita construction technologist. Alafu tutakuwa na diploma zingine za masuala ya migogoro na usimamizi wa ardhi, conflict and land management. Unajua kuna migogoro mingi mingi ambayo wengi hawaelewi taratibu. Taratibu ni zinaeleweka kwa maana ziko kwenye miongozo, lakini mwananchi mmoja mmoja hajui. Kwa hiyo tuwafundishe vijana wengi kadri iwezekanavyo waweze kwenda kusaidia kutatua migogoro mbalimbali ambayo ipo ambayo inajulikana. Lakini pia kwa sababu kuna ziwa jirani, tunataka kuanzisha na kozi ambazo zinaendana na shughuli zinazoambatana na matumizi ya ziwa, aidha umwagiliaji, ufugaji, uandaji wa vyakula vya wafugaji. Siku hizi mnaona watu wanajenga maframe kwa ajili ya kuotesha samaki mle ndani. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha kozi ya namna hiyo. Lakini pia kwa sababu sisi Chuo Kikuu Ardhi ni wabobezi kwenye masuala ya upimaji, tunataka pia tufundishe namna ya kupima ndani ya maji. Tujue hivi huko ziwani wenyewe kukoje, kuna milima, ni tambarare, hizo ruti za meli na feri zinazopita ni sawa sawa.
Tunajua kupima kwenye ardhi, tunaita wapimaji, wapima ardhi, lakini upimaji wa ardhi unaweza kwenda mpaka kwenye maji. Kwa pia ni moja kati ya kozi ambazo tunaweza kuzianzisha huko. Na kozi zingine ambazo tunazo Chuo Kikuu Ardhi, na ni zile kozi zetu mama, pia nyingine tutazileta huko. Nyingine ni swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tutakuwa tuna kozi ambazo zinahusiana moja kwa moja na utunzaji wa mazingira, lakini inaendana na aina ya matumizi ya ardhi ambayo yanafanyika huku. Ni kwa namna gani tunaweza tukatunza mazingira huku tunaendelea na zile shughuli zetu za kupata kipato chetu cha kawaida. Najua watu huku wanalima mpunga. Niulize tu swali la kawaida. Yale ukishakoboa mpunga, yale makapi yale yanakwenda wapi? Mwingine anaweza kawa anasema haya tuyatupe tu au tukasambaze shambani, lakini tunazo teknolojia ambazo tumeshazijaribu na tunaamini zitafanya kazi, tutakuja kuzitekeleza na zenyewe na kuwafundisha kuanzia ngazi ya diploma, yani shahada kwenda mpaka shahada. Kwa hiyo kuanzia tunaanza na kozi 9, 5 za diploma, 4 za degree.